Haya, habari za leo wadau wetu wa kilimo cha mjini. Siku ya leo ningependa niwaonyeshe aina mbalimbali za bustani ambazo unaweza kuwa nazo nyumbani kwako. Hii ni aina mojawapo ya bustani ambayo tumetumia matairi. Haya matairi ambayo hayana matumizi, umeshatumia kwenye gari lako na hayafai tena, unaweza ukayatumia kupanda mboga zako kama hivi, na unaweza ukaona tumepanda kwa kwenda juu ili kutumia nafasi ndogo zaidi, kwa sababu mjini hatuna nafasi kubwa, na mboga zimestawi vizuri. Tumejaza udongo, tumechanganya na mbolea kwa ratio ambayo inatakiwa, na mboga zetu zimeweza kukua vizuri kama unavyoona. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutengeneza kitu kama hiki au kwa namna nyingine yote na ukaweza kula mboga zako. Nataka nikuonyeshe kitu kingine pia. Unaweza kupanda mboga mbalimbali. Unaweza kuona tumepanda spinach hapo na ziko vizuri, lakini pia tuna sukuma wiki zimekaa vizuri, lakini pamoja na sukuma wiki tumeongeza maua ya marigold ambayo kazi ya maua haya ni kusaidia kupunguza changamoto ya wadudu kwenye bustani yako. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuachana na kupulizia dawa ili mboga zako ziweze kuwa organic bila kutumia kemikali. Ukiacha hiyo, tuna mboga nyingine inaitwa mustard au tumeibatiza jina masikio ya tembo kwa sababu ya ukubwa wa majani yake. Unaweza ukaona kama hivi jani lake hata ukifunika uso wako hauonekani. Kwa hiyo ni kubwa sana na unaweza ukapata mboga za kutosha kutoka kwenye masikio ya tembo au mustard. Lakini pamoja na hayo pia tuna Chinese ambayo imezoeleka, wengi tunaifahamu. Na Chinese na mustard ni tofauti. Majani ya mustard ni makubwa zaidi kuliko majani ya Chinese. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali kwamba tumeweka mfumo wa umwagiliaji wa matone. Tunajaza maji kwenye hili pipa na tuna koki hapa ambayo tunafungua maji yanaenda kwenye matuta yetu na mboga zetu zinaweza kupata maji. Faida moja kubwa ya mfumo huu wa umwagiliaji wa matone, moja, inapunguza upotevu wa maji kwa karibu zaidi ya 80%. Kwa hiyo maanake unapojaza maji yako na unapofungulia maji yanadondoka pale ambapo kuna shina la mmea tu. Unaweza ukaona kwenye hizi sehemu ambazo zina mashina ndio sehemu ambazo zimeloana. Kwa hiyo inapunguza sana upotevu wa maji, na sisi ambao tunatumia maji haya ya mjini tunaweza kupunguza gharama kubwa, lakini pia inaokoa muda wako. Kazi yako ni kujaza maji kwenye tanki na kufungulia, yanaenda kwenye mboga zako. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kutumia mfumo wa umwagiliaji wa matone ili kuweza kuwa na bustani bora kama unavyoona jinsi ambavyo sisi tumeweza kufanya. Kwa hiyo ukihitaji huduma mbalimbali hapa Kilimo Mjini unaweza kuzipata. Tunatoa mafunzo ya kilimo cha mjini, lakini pia tunatengeneza bustani kama hizi ambazo unaona. Tunaweza kutengenezea bustani yako ya mboga pale nyumbani na ukaweza kutumia na familia yako, lakini pia tuna miche ya mboga mboga mbalimbali pamoja na matunda yanapatikana kwetu. Kwa hiyo karibu sana kwa huduma mbalimbali za ushauri na kadhalika unaweza kuzipata hapa Kilimo Mjini. Asanteni sana, karibuni sana, na niwahimize kwamba tujenge utamaduni wa kuwa na bustani za mboga nyumbani ili uweze kutumia wewe na familia yako bila kuhangaika kwenda sokoni. Karibu sana.